Ofisi ya haki za kibinadamu katika Umoja wa Mataifa imeonya viongozi katika nchi mbalimbali dhidi ya kutumia nguvu kuzidi kiasi dhidi ya raia wake wakati huu wa janga la virusi vya korona. Shirika hilo limehimiza serikali mbalimbali kuelewa kwamba hatari iliyopo ni virusi vya korona na wala sio watu wake. Afrika Kusini, Kenya, Uganda na Rwanda ni miongoni mwa nchi ambazo maafisa wa usalama wameripotiwa kutumia nguvu kuzidi kiasi dhidi ya raia wakati wa utekelezaji wa amri zilizochukuliwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kutetea haki za kibinadamu Michelle Bachelet amesema nchi hazistahili kutumia janga la korona kama silaha dhidi ya wapinzani wa serikali na kudhibiti watu. Amesema kwamba haikubaliwi kwa maafisa wa usalama kuwapiga watu risasi, kuwazuilia wala kuwadhulumu wakati wanatafuta jinsi ya kujikimu kimaisha, akiongezea kwamba hatua hizo ni kinyume cha sheria na hazikubaliki kabisa. Amesema zaidi ya watu 17,000 wamekamatwa nchini Afrika Kusini kutokana na amri zilizowekwa kukabiliana na janga la virusi vya korona. Mashirika 27 ya kutetea haki za kibinadamu nchini Kenya yameandikia serikali yakitaka maafisa wa usalama kukoma mara moja kuwaadhibu watu wanaovunja masharti ya watu kukaa nyumbani baada ya saa 1 jioni na kuwalazimisha kukaa karantini.